Galilaya. Huyu afisa anatoka mahali panaitwa Kapernaumu. Akiwa Kapernaumu kama afisa, akasikia Yesu yule aliyefanya muujiza wa maji tu yakawa kinywaji kizuri, amerudi tena pale pale Kana. Kulikuwa na umbali wa kilomita 32 kutoka pale Kapernaumu mpaka pale Galilaya ya Kana. Huyu afisa akiwa hana tena bidii yoyote kwa habari ya mtoto wake asife, aliamua kuondoka kwenda ambako Yesu hayuko. Na nataka nikwambie, nyakati zile usafiri wa kifahari sana ulikuwa ni mapunda punda haya, sio vyombo vya moto. Kwa hiyo alienda kwenye kilomita zote hizo huyu afisa akutane na Yesu kule. Kama afisa, ukisoma habari zake pale, muda wetu ni mchache, ukisoma habari zake alipofika kwa Yesu tu ni kama alimwamuru tuende nyumbani kwangu, kijana wangu anaenda kufa. Yesu akajaribu kumuonyesha kitu fulani, akarudia mara ya pili, twende nyumbani kwangu, kijana wangu anataka kufa. Aliamuru kwa sababu ni afisa. Alafu Yesu akamjibu, wewe nenda nyumbani kwako, kijana amepona. Sasa nataka utembee kwenye mawazo haya. Huyu ni afisa wa ikulu, na siku zile chini ya wafalme anaweza akakuripoti ukaitwa kidogo kuhojiwa na mfalme. Na bila shaka alimwambia, siji kazini, nimepata habari ya Yesu, naenda. Kwa hiyo alitakiwa arudishe majibu, alikuja akuja. Anamwambia Yesu, twende nyumbani, mtoto anaumwa. Yesu anamjibu kwa mara ya tatu, anamwambia nenda, mtoto wako ni mzima. Kama ungekuja kwa Mungu una mtoto wa kiwango hicho, na nikuta nimekaa humu ndani hapo, nakwambia wewe nenda, mtoto ni mzima. Yesu hakuongeza sentensi nyingine yoyote. Mimi nimeshawahi kuona watu wanapatwa na jambo kubwa, anakwenda anaishia pale, alafu aamini anarudi tena anachungulia. Wakati niko mdogo, mdogo wangu mmoja, wakati tunacheza kwenye maji ya mvua nyakati za masika, walichimba shimo, nafikiri kulikuwa kwa ajili ya choo. Sasa mdogo wangu wa nne akadumbukia pale kwenye lile shimo wakati tunacheza na kukimbizana mvua. Unajua huwa ile michezo ya watoto ya kupenda kuoga kwenye mvua wakati mvua zinanyesha. Akadumbukia. Sasa mdogo wangu mwingine anayenifuata wa kike alikuwa pale, anaona yule anavyozama na kuibuka, anazama. Sasa alikuwa anakimbia karibu, ananifikia karibu ili aniambie, alafu anarudi tena kumwangalia. Yupo anaibuka. Akiona ameibuka anazama, ndo anakuja tena. Akifika karibu na mimi anarudi tena, yupo lakini anakwenda, yupo lakini. Sasa mwingine ndo alikuja moja kwa moja kusema, na mimi tukagongana katikati, alikuwa anakuja anataka kurudi naye anarudi tena. Tukaja wote. Akaniambia yumo humu. Ndio nikamtoa kwa neema ya Mungu tu. Sasa kama Muumba angekwambia rudi amepona, ungefanya kama dada yangu au ungeenda moja kwa moja? Kuna watu unaweza ukamwambia Bwana atafanya, lakini mawazo akifika pale yamedhahirishwa kwamba amenidharau sana. Yaani anafikiri mimi mpaka umri huu wa kuokoka mimi mtoto mdogo, wewe uniambia amepona tu. Mimi nakwambia twende ukamwombee. Hata kumuona kwenyewe hajamuona. Anajua kiasi gani anachoumwa. Aache dharau zake. Wengine wakifika katikati, safari kwa miguu kwenda kuchukua mafuta na chumvi, kwamba tangu leo na hama. Ananiambia mimi naenda tu nyumbani. Anajua uchungu wa mwana huyu. Angekuwa mtoto wake, imagine hicho kilichotokea. Sasa huyu afisa alipoambiwa akapanda juu ya mnyama tena nyumbani. Na wacha niwaambie, alikuwa makini kweli, si mchezo. Mimi nawaza kama hangepona, sijui mawazo yake yangekuwa ni kwa hiyo. Kwa hiyo akaangalia saa, ananiambia amepona muda gani? Akanoti down. Akakimbiza mnyama kule, wanamlaki. Anauliza mnanilaki nini? Wanaambia mtoto amepona. Akawauliza swali moja tu, alipona muda gani? Wakamwambia saa. Akasema ndio muda ule ule Yule bwana mkubwa aliniambia amepona jamani. Sasa unajua kwa nini Yohana anaandika ujumbe huu? Ulikuwa una maana gani kwetu sisi siku ya leo? Alikuwa ana maana hii kwamba huyu Yesu ni Bwana asiyetawaliwa na umbali wa kijiografia. Anaweza aponye bila kuangalia chochote kilichopo kwa habari ya jiografia. He is a master over distance. Is a master over distance. Yeye hawezi kutawaliwa na vitu alivyoviumba mwenyewe na umbali aliyotengeneza yenyewe. Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni mfalme wa wafalme, na alitaka tu kuthibitisha kwamba akisema ni kweli. Wakati mwingine unaweza ukaja na paniki zako nyingi na machozi mengi mbele za Yesu, lakini akakujibu neno hili moja tu kwamba nenda, umeponywa, mimi nitatokea. Amini hilo. Kitu cha ajabu nyakati za leo, hata kama Roho anasema na watu, mtu anajiondokea Bwana kwa mganga, mtu anamwacha Yesu. Alafu siku mkitulia naye anasema, lakini nilisikia kitu kabisa kinanisukuma tena kabisa kabisa. Lakini unajua bana, sisi wanadamu, sio sisi wanadamu ndio mmepishana hivyo, tena mmepishana kweli kweli. Pengine uko hapa mchana wa leo, pengine uko hapa mchana wa leo, mwangalie huyu afisa. Biblia haisemi kwamba alimcha Mungu, aliokoka, haisemi hivyo kabisa, imenyamaza, lakini aliamini. Lakini aliamini. Lakini aliamini. Unajua saa nyingine kusema kweli, hata kwenye mikutano na kwenye matukio mengine na kwenye injili zinazoendelea kupitia vyombo vya kijamii, kuna watu wanaweza watutangulie kama wana wa Mungu. Anaweza amini mara moja na yakatokea na yakafanyika. Na hii ndio ilikuwa hasa lengo la Yohana, kuwaambia, kuwaibia siri wana wa Mungu. Kaa vizuri na Yesu, muamini hata kwa neno moja tu anafanya, bila kuangalia mazingira, bila kujali mazingira, yeye anafanya.
Jamani, tumpe Yesu makofi ya shangwe.
Muda wetu sio rafiki kwa kweli.
Galilaya.